SEMA ni mradi wa uhifadhi ambao ulilenga kusaidia jamii zilizopo pembezoni mwa hifadhi ya taifa Serengeti nchini Tanzania na zile zilizopo pembezoni mwa hifadhi ya Masai Mara nchini Kenya. Tulipokuwa tunaanza huu mradi, tuliangalia vitu vingi. Moja ni umuhimu wa ile eneo la Serengeti na Masai Mara, na tulilenga kuzifikia jamii hizi kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinapitia, ikiwemo migogoro kati ya binadamu na wanyamapori, mabadiliko ya tabia nchi na umaskini wa kipato. Mradi huu umefadhiliwa na Umoja wa Ulaya, yani European Union, na tunawashukuru sana kweli Umoja wa Ulaya, sisi tusingeweza bila ufadhili wao. Katika huu mradi tulikuwa na malengo matatu. Moja ni kuhifadhi mfumo ekolojia kwa maana ya kuwa na shughuli mbalimbali zikiwemo elimu ya uhifadhi, upandaji wa miti katika maeneo ya shule, katika maeneo ya shamba, pembezoni mwa mto Mara. Tulifanya pia mipango ya matumizi bora ya ardhi katika wilaya ya Bunda na Tarime kwa kushirikiana na shirika la TANAPA pamoja na Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi nchini Tanzania. Lakini pia tulikuwa na lengo la pili la kusaidia jamii za maeneo haya kuweza kujipatia shughuli za kipato ambazo ni endelevu na rafiki wa mazingira katika hili eneo. Tulikuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji nyuki, kilimo cha mazao mbalimbali kama papai na alizeti pamoja na kuongezea thamani. Tulikuwa na vikundi vya kuweka na kukopa. Tulikuwa na vikundi vya ufugaji wa samaki pamoja na vikundi vya ujasiriamali. Lakini kubwa ilikuwa ni kilimo mseto kwa maana ya kuchanganya mazao pamoja na mifugo na upandaji wa miti.
Jamii tunayofanya nayo kazi ni wakulima pamoja na wafugaji. Tukaona basi ni vema kuwawezesha wakulima kutumia mbinu bora za kilimo katika kuwaletea tija kwenye uzalishaji pamoja na masuala mengine, ili wawe na uwezo wa kuvuna yale mazao wanayoyalima, hali itakayopelekea wao wenyewe binafsi kuwa na uwezo wa kujikimu mahitaji yao.
Tulipokuwa tuna miradi inayogusa kilimo ili tuweze kukuza kipato na uzalishaji kwa wakulima, tuliwasaidia mbegu bora, waweze kuweka mbegu bora, lakini na teknolojia ambazo ni bora kwa ajili ya kilimo ili waweze kupata mazao ambayo yanaendana na eneo wanalokuwa wanalima. Na katika hili tuliona pia haitoshi tu kuwafundisha. Kwa hiyo tumewasaidia hawa wakulima vifaa mbalimbali, lakini wafugaji nao tumewasaidia pia. Tumefanya kitu kinaitwa artificial insemination ambayo inaenda kuwasaidia kuboresha mifugo yao na uzalishaji wa ile mifugo. Lakini lengo la tatu ambalo tulikuwa nao ni kudumisha ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Kenya, na namna gani tunavyoweza tukazishirikisha hizi jamii za maeneo haya katika uhifadhi wa rasilimali za asili zilizopo katika mfumo ekolojia wa Serengeti na Masai Mara. Tulikuwa na vikundi ambavyo tunavifundisha namna ya kupambana na wanyama waharibifu katika maeneo yao,
Tumejitahidi kuwapa hizo mbinu ambazo sisi tunaziita ni mbinu shirikishi na mbinu rafiki za kupambana na wanyama waharibifu, hasa tembo na simba. Ili basi watakapokuwa na uelewa wa mbinu hizi wazitumie pia kuwafundisha wananchi wengine kwenye vijiji vyao ili tuweze kupunguza hiyo migongano baina ya wananchi na wanyamapori.
na tumewafundisha wengine sasa namna ya kufuga nyuki.
Kwa hiyo tumewafundisha hivi vikundi ambao vimejitolea kwa ajili ya kufukuza tembo namna ya kutumia uzio wa mizinga ya nyuki. Lakini pamoja na hiyo tumewafundisha sasa kwa ujumla mbinu zote za ufugaji bora wa nyuki ili uweze kuwa na tija katika maisha yao, yaani kwamba watumie ufugaji wa nyuki kama njia mojawapo ya kufukuza tembo au kuzuia migogoro, lakini vile vile waweze kufaidika na ufugaji wa nyuki katika kuongeza kipato kutokana na mazao mbalimbali ambayo yanatokana na hao nyuki.
Tumeweza kuwapa vifaa vya kupambana na hao wanyama kama tochi, tumewapa makoti kwa ajili ya mvua, tumewapa viatu, tumewapa filimbi.
Tumewapa vifaa kama kombeo kwa ajili ya kupambana na hawa wanyama, lakini wale wafugaji wa nyuki tumewapa mizinga ili wajipatie kipato zaidi kupitia ufugaji wa nyuki ambao ni rafiki sana wa mazingira katika uhifadhi.
Hifadhi maisha yetu.